Tukisonga mbele ni kwamba watoa huduma za maji na usafi wa mazingira wamemtaka Rais William Ruto kutenga angalau shilingi trilioni 3 kwa sekta ya maji chini ya ajenda yake ya ruwaza ya mwaka 2060. Afisa mkuu mtendaji wa muungano wa maji la WASPA, Anthony Nyaramba, alisema uwekezaji huo ni muhimu ili kukabiliana na mahitaji ya maji na usafi wa mazingira nchini na kuhakikisha Wakenya wengi zaidi wanapata huduma ya maji salama na ya kutegemewa. Akizungumza mjini Kericho, Nyaramba alisema maji ni bidhaa muhimu inayohitaji uwekezaji mkubwa katika miundombinu.
Kipaumbele. Maji yawe kipaumbele. Kwa sababu gani? Maji ni uzima na ni uhai. Bila maji haiwezekani. Na mimi nasema hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu maji peke yake inahitaji trilioni 1 kurekebisha mambo yote ya maji Kenya nzima. Kwa hivyo kama hii Vision 2060 itaweka kipaumbele maji, hakuna kitu ambao wananchi watafurahia sana kama hiyo. Tuanze kupewa nafasi ya kama vile barabara zinajengwa. Ukiangalia kama hii barabara Rironi vile inajengwa, wanapojenga barabara, wanapoipanua, pia maji pia wapanue, weke infrastructure pia ya maji hivyo hivyo kwa barabara zingine pia. Vile vile tunaweka last mile connectivity ya stima, pia tuweke last mile connectivity ya maji, ili unapoweka stima pia chini unaweka maji. Tukiendelea hivyo, hii Kenya tutaweza kupata maji, na siku ile kila mtu Kenya atapata maji ya kufungua kwa mfereji, basi tutakuwa tumefika hiyo first world, na inawezekana. Hakuna kitu ambao haiwezekani.
Have given water companies targets so that they plant trees. We want to try and improve the vegetation cover so that at least we will be able to reverse the adverse conditions.
What is most important for us as participants is the peace and security within Kericho town. We have been assured by the county government of Kericho that Kericho is a very peaceful place. We need to sample Kericho at day and at night. Some of us have done that and we really appreciate Kericho. From a small town, it has managed to accommodate these games and the festival.
Tukiachana na